Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani. Leo siku ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ni siku ya kwanza ya mwaka mpya wa 2025 kwa tarehe za miladia, yani toka pale alipozaliwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Wako baadhi ya watu miongoni mwa Waislamu wanaowakataza Waislamu wasitambue kuwa huu ni mwaka mpya kwa sababu tofauti za kielimu na kwa sababu za ushabiki tu ambao hauambatani na maarifa yoyote juu ya historia ya dunia. Unapomwambia mtu kwamba huu si mwaka mpya, ni mwaka mpya wa Kigalatia, unataka tarehe ambayo itambulike ni ile tarehe ya Kiislamu ambayo ni Hijiria. Maana yako ni kwamba mwaka unaotakiwa kuwepo ni kuanzia siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipohama kutoka Maka kuhamia Madina. Hapo ndipo kalenda ya Kiislamu ilipoanzia. Lakini dunia haikuanza siku aliyohamia Mtume Madina. Dunia ilikuwepo na kalenda ilikuwepo. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 2025 toka siku iliyodhaniwa kuwa ndio siku aliyozaliwa Nabii Isa au enzi za Nabii Isa, na huu ni mwaka 1446 toka siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipohama kutokea Maka kuja Madina. Kwa hiyo miaka yote, hesabu zote za miaka miwili zinafaa na inafaa kuhesabia, na ndizo zinazoendeshwa ulimwengu wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu, lakini vile vile ndio kalenda inayotumika katika kuendesha shughuli zote za dunia, mishahara, kuajiriwa, mabunge duniani na shughuli zote za kidunia zinafuata kalenda ya miladia. Leo tarehe 1 mwezi wa Januari 2025, wenzetu kule Palestina wameamka katika hali nzito tofauti na mahala pengine ambapo watu walikuwa wakisherehekea kuandama kwa mwaka mpya, lakini wao wa Palestina waliandamishwa mwaka huu kwa kushambuliwa na kuuliwa watu 17 miongoni mwa Wafalestini huko Gaza. Wapalestina 17 wameuawa kufuatia mashambulizi ya anga ya Israel kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Bureij na mji wa Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Wafalestina waliojeruhiwa katika shambulio la Israeli kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Maghazi katika mkoa wa Deir al-Balah. Hayo yameripotiwa na shirika rasmi la habari la mamlaka ya Falastini. Jeshi la Israel IDF hata hivyo halijazungumza juu ya shambulio hilo, japo kupitia mtandao wa kijamii wa X msemaji wake aliwaonya wakazi wa Al-Bureij kuondoka kutokana na uwezekano wa Israel kulishambulia eneo hilo kwa madai eti ya kuwalenga wanamgambo waliokuwa wakifyatua roketi kutoka katika eneo hilo. Jeshi la IDF la Israeli limesema limeamua usiku wa kuamkia leo Jumatano tarehe mosi 25 Abdul Hadi Sabah, mwanachama wa Hamasi aliyesaidia kuongoza uvamizi katika wakati wa shambulio la Oktoba mosi mwaka 2023 uliofanywa na wanamgambo wa Hamas. Wakati huo huo, wazungumzaji wa lugha ya Kiarabu ulimwenguni kote wamemchagua Yahya Sinwar kuwa kiongozi wa kisiasa wa Hamas, kwani ndiye mtu aliye maarufu zaidi ulimwenguni katika ulimwengu wa Kiarabu katika mwaka uliopita wa 2024. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Jazeera, wakati utawala wa Kizayuni ukijaribu kufuta majina ya mashujaa wa Falestina akilini mwa ulimwengu kupitia kuwaua makamanda wa kambi za mukawama wa Kiislamu wa Falastini, lakini mashujaa hao wa Palestina wamezidi kupata umaarufu usioelezeka miongoni mwa watu wa ulimwengu wa Kiislamu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, uchunguzi wa maoni uliofanywa saa chache kabla ya kumalizika mwaka wa 2024 na kuingia mwaka mpya wa 2025 umeonyesha kuwa mashujaa wa mukawama wameziteka nyoyo za Waislamu na wapenda haki duniani. Uchunguzi miongoni mwa maoni uliofanywa na mtandao wa Rasdi Egypt wa kuchagua mtu mashuhuri zaidi mwaka 2024 kwa ulimwengu wa Kiarabu umeonyesha kuwa shahidi Yahya Sinwar ndiye shaksia maalum maarufu zaidi ulimwenguni kwa mwaka huo. Katika uchunguzi huo, Yahya Sinwar, kiongozi wa kisiasa wa harakati ya Hamas, amepata ushindi mkubwa.
Hii inaonyesha umaarufu mkubwa wa harakati ya mukawama ya Falastini na mashahidi wake miongoni mwa wananchi wa ulimwengu wa Kiarabu. Yahya Sinwar aliuliwa shahidi na wanajeshi wa Israeli katika mji wa Rafa kusini mwa Gaza akiwa katika mstari wa mbele wa mapambano ya kuwahami wananchi wa Falastini. Kinyume na madai ya Wazayuni, Sinwar hakuwahi kujificha katika mahandaki ya chini ya ardhi, bali alikuwa katika mstari wa mbele katika medani ya mapambano hadi sekunde ya mwisho wa uhai wake kama inavyoonyeshwa katika picha mbalimbali. Yahya Sinwar alizaliwa mwaka 1962 katika kambi ya wakimbizi wa Falastini ya Khan Yunis iliyoko kwenye ukanda wa Gaza. Tokea mwanzo wake, maisha ya Sinwar yalikuwa ya taabu na shida za makazi kutokana na kuishi kwenye kambi ya wakimbizi, hali ambayo mazingira yake ya taabu yalimpa msukumo wa kuingia kwenye mapambano ya kukabiliana na uvamizi wa ughasibu wa ardhi za Falastini unaofanywa na Wazayuni. Hii ndiyo iliyopelekea Yahya Sinwar, kama walivyo watoto wengi wa Kifalastini, alipofikia rika la uchipukizi alijiunga na kambi ya mukawama ya kupambana na utawala wa Kizayuni na hatimaye akawa mmoja wa waasisi wa tawi la kijeshi la Hamas la brigedi ya Izzuddin al-Qassam, brigedi ambazo zikiwa ndio nguzo na mhimili wa kijeshi wa Hamas zilikuwa na nafasi kuu katika kupanga na kutekeleza operesheni za mashambulizi ya kijeshi dhidi ya uvamizi na ukaliaji wa ardhi kwa mabavu unaofanywa na utawala haramu wa Israel. Kwa mujibu wa Pars Today, harakati zake endelevu katika vuguvugu la mukawama, Yahya Sinwar alitiwa nguvuni mara kadhaa na askari wa utawala wa Kizayuni na katika mwaka 1989 alihukumiwa na utawala huo dhalimu kifungo 4 vya maisha jela. Hata hivyo, hakuwa mwisho wa mapambano ya Sinwar. Hata alipokuwa huko jela, mwanajihadi huyo aligeuka kuwa mmoja wa viongozi wanafikra na wafungwa wa Kifalastini na akaweza kuwajenga wana mapambano wenzake kuwa watu wenye mioyo imara na thabiti ya mapambano. Huko kwenye gereza la utawala wa Kizayuni, Yahya Sinwar alijifunza lugha ya Kibrania na kwa muda wa miaka mingi alipokuwa kifungoni aliandika na kuchapisha vitabu kadhaa kikiwemo cha riwaya yake maarufu sana Mwiba wa Karafuu, kitabu ambacho baada ya kuingia kwenye orodha ya vitabu vilivyouzwa kwa wingi zaidi kwenye tovuti ya Amazon kilikuja kuondolewa katika tovuti zote kutokana na mashinikizo ya utawala wa Kizayuni. Lakini mbali ya kualif riwaya ya Mwiba wa Karafuu, Sinwar alitafsiri pia vitabu vingine vitano vya Kiebrania na Kiingereza na akatambulika kama mmoja wa wafungwa wa kisiasa duniani aliyefanya kazi kubwa zaidi katika uga wa fasihi. Watu wengi walikuwa karibu naye walimtambua Sinwar kama shakhsia wa kiutamaduni aliyejidhihirisha katika sura ya mwanahamas, mwanamapambano na mpiganaji vita. Lakini pamoja na masuala hayo ya kiutamaduni, Yahya Sinwar hakulisahau piganio na lengo lake kuu ambalo ndilo lengo la Wafalestina wote, yaani ukombozi wa ardhi ya Falastini na kuitoa kwenye makucha ghasibu ya Kizayuni. Alianzisha mawasiliano imara yaliyojenga mshikamano madhubuti kati ya wanachama mbalimbali na mavuguvugu tofauti ya mukawama na akaitumia jela kama uwanja wa kueneza fikra za kimukawama. Mwaka 2011 ulikuwa mwaka wa mabadiliko makubwa na muhimu zaidi katika maisha ya Sinwar. Katika makubaliano ya kubadilishana mateka kati ya Hamas na Israel yaliyojulikana kama mabadilishano ya Gilad Shalit, Yahya Sinwar aliachiwa huru baada ya kusota kwenye gereza la utawala wa Kizayuni kwa muda wa miaka 22. Kuachiwa kwake huru si tu kuliimarisha moyo wa mukawama katika ukanda wa Gaza, lakini kulimgeuza pia Sinwar kuwa mmoja wa shakhsia muhimu zaidi wa mukawama wa Falastini. Yahya Sinwar anayeonekana kushoto pale alipokutana na kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei alipoitembelea Teherani mara tu baada ya kutoka jela. Baada ya kuachiwa huru, Sinwar alibadilika kwa kasi kubwa, mmoja wa shakhsia wakuu wa harakati za Hamas na muhimili wa upitishaji maamuzi ya kisiasa na kijeshi katika ukanda wa Gaza. Kutokana na ushujaa na msimamo wake thabiti, alitambuliwa na watu wa Gaza kama shujaa wa taifa, shakhsia ambaye kwa weledi na umahiri aliyokuwa nao wa masuala ya kimkakati aliweza kutoa mchango muhimu katika kuimarisha uwezo wa kujihami na wa kiulinzi wa Hamas, na uongozi wake ulikuwa na taathira kubwa katika kuongeza uwezo wa kijeshi na kiulinzi kwa Wafalastini. Kwa uwezo wake mkubwa wa kuongoza vikosi vya mukawama, Sinwar alifanikiwa kutoa changamoto kubwa na kali kwa Israel na kuifanya Gaza kuwa imara na kukabiliana na mashambulio makali ya utawala huo wa kidhalimu.
Moja ya sifa za kipekee aliyokuwa nayo Sinwar ilikuwa ni uwezo mkubwa wa kuratibu operesheni na upangaji maamuzi ya kimkakati. Baada ya kuachiwa huru kutoka kwenye jela za utawala wa Kizayuni na kwa kutumia umahiri wake, Yahya Sinwar aliweza kuimarisha kwa kiwango kikubwa sana uwezo wa kiulinzi wa Hamas. Kwa kutumia uzoefu na tajriba alizopata katika vita vilivyopita na nyenzo haba za ndani, kiongozi huyo wa mukawama aliweza kuyaunganisha na kuyaongoza matawi mbalimbali ya mukawama ndani ya Falastini kufikia hadi ya kutoa changamoto mpya za kijeshi kwa utawala unaoikalia Kudsi tukufu kwa mabavu. Moja ya mafanikio makubwa aliyoyapata Sinwar katika uongozi wake ni kuongeza uwezo wa Hamasi wa kujiundia yenyewe makombora. Kwa kuandaa mapigano na mikakati makini, aliwezesha kuongezwa kiwango cha uundaji zana za kivita katika mazingira magumu iliyokuwa nayo Gaza na kuwekewa mzingiro na kuupa mukawama ujasiri wa kutoa jibu kali kwa mashambulizi ya kila leo ya Israel. Mafanikio hayo yaliifanya Hamas itambulike kama harakati athirifu na yenye sauti kubwa katika eneo hilo. Katika kipindi chote cha kuwemo kwake kwenye kambi ya mukawama, Yahya Sinwar alikuwa daima akipigania kudumisha mshikamano na umoja kati ya vikosi vya wanamukawama wa Falastini. Kwa kuendeleza mshikamano huo kati ya wanachama wa harakati ya Hamas na harakati nyingine za Falastini, alifanikiwa kupunguza sana tofauti za ndani na kuweza kujenga kambi moja iliyoungana na kukabiliana na utawala wa Kizayuni. Katika uga wa kimataifa pia, Sinwar alitoa mchango mkubwa katika kupatikana uungaji mkono duniani kwa mukawama wa Falastini. Kwa kujenga uhusiano wa nchi za kanda na kufanya juhudi za kutafuta uungaji mkono wa kisiasa na kifedha za mukawama, Sinwar aliweza kuimarisha nafasi ya Palestina katika uwepo wa ulimwengu mzima. Yahya Sinwar alikuwa siku zote akitilia mkazo ulazima wa kushirikiana na nchi zingine na harakati nyingine za mukawama katika eneo hilo. Hatua yake ya kuanzisha miungano kadhaa na mavuguvugu ya mukawama katika nchi za kanda hizo, aliweza kubuni mtandao mpana wenye uratibu dhidi ya Israel na sera zake za kuhujumu uvamizi. Sinwar alikuwa akisisitiza mara kwa mara kwamba mukawama wa Palestina ni mukawama halali wa kisheria ambao lengo lake ni kuilinda ardhi ya Palestina na kutetea haki ya wananchi wa Palestina. Lakini mbali na uga wa kijeshi, Yahya Sinwar alikuwa akipendwa sana katika nafasi yake ya kuwa ni kiongozi wa watu, na mara kadhaa alipotoka mitaani alishangiliwa na watu na kufuata kila alipoonekana. Alikuwa daima akiyashughulikia kwa uzito maalumu matatizo na mahitaji ya watu wa Gaza na akijaribu kuboresha maisha ya Wafalestina katika mazingira magumu yaliyowakabili na kuwawekea mzingiro wa pande zote na utawala wa Kizayuni. Kwa kusimamia kwa umakini mkubwa rasilimali zilizopo na kuziwekea utaratibu sahihi wa ugawaji na utumiaji katika kipindi cha hali ngumu ya kiuchumi, Sinwar aliweza kwa kadiri ilivyowezekana kudhamini mahitaji ya msingi ya watu wa Gaza na kuwapunguzia mbinyo wa dhiki za kiuchumi zilizotokana na mzingiro wa miaka kadhaa ya utawala dhalimu wa Israel. Gazeti la Financial Times lilikiri katika moja ya ripoti zake lililoandika yafuatayo: Sinwar amegeuka kuwa shakhsia wa ngano na wa kipekee katika ukanda wa Gaza. Wafalastini wengi sana wanajivunia naye na ni mtu anayependwa mno na watu wa Falastini. Mwisho wa kunukuu. Katika medani ya kijeshi, moja ya hatua za aina yake aliyochukua Sinwar ilikuwa ni kupanua wigo wa mbinu za kivita na kutumia teknolojia ya kisasa katika mapambano dhidi ya uvamizi na ukaliaji ardhi wa mabavu unaofanywa na utawala wa Kizayuni. Kwa kupanua mashambulizi ya utumiaji wa ndege zisizo na rubani za drone na kutumia teknolojia mbalimbali za kisasa, aliweza kulipa mashambulizi mapya ya kijeshi utawala bandia wa Israel. Teknolojia hizo ambazo zimetumiwa katika uvamizi wa karibuni na utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza zimeonyesha namna gani Hamasi ilivyopiga hatua kijeshi chini ya uongozi wa Yahya Sinwar na kuleta mtikisiko usioyumba wa kambi ya adui mzayuni. Kwa kutumia tajriba na uzoefu wa huko nyuma sambamba na suhula na nyenzo haba za ndani, Sinwar aliweza kuufikisha mukawama wa Falastini kwenye upeo mpya wa utayari wa kijeshi na kulifanya jeshi la Israeli likabiliwe na changamoto mpya na za aina fulani. Hii inamaanisha kwamba Israeli haiwezi tena kuendeleza uvamizi na hujuma zake za kijeshi kwa kutegemea mbinu za huko nyuma, na kwa hiyo ikae na kufikiria mikakati mingine mipya ya kukabiliana na mukawama wa Falastini. Hatua kadhaa wa kadhaa za kishujaa, istikama na misimamo thabiti ya Yahya Sinwar vimegeuza mwanamapambano huyo kuwa nembo ya mukawama na istikama ndani ya nyoyo za Wapalestina na wananchi wengine. Kwa moyo imara na azma thabiti aliyokuwa nayo, Sinwar alikuwa akisisitiza kila mara juu ya kupigania na kutetea haki za Wafalastini na hakukubali kwa namna yoyote ile kurudi nyuma au kulegeza msimamo katika mapigano matukufu ya mukawama. Yahya Sinwar aliwahi kutangaza mara kadhaa kwamba mapambano ya Wafalestina yataendelea hadi ardhi zote zinazokaliwa kwa mabavu zitakapokombolewa na wakimbizi wote wa Falastini watakaporejea makwao. Na hatimaye Yahya Sinwar ambaye aliendeleza mapambano dhidi ya utawala vamizi wa Israeli hadi tone lake la mwisho la damu, huku taswira za ushujaa wake za kujitoa mhanga kwake zikiakisiwa duniani kote, alifikia daraja ya juu na tukufu zaidi ya kufa shahidi kwenye medani ya makabiliano ya ana kwa ana na wanajeshi wa utawala dhalimu wa Israel. Shahidi Yahya Sinwar alionyesha kwa mara nyingine tena kwamba mukawama wa Falastini ungali hai na imara, na hakuna shaka yoyote kuwa kwa kuendelea kuwepo uongozi wa watu kama Yahya Sinwar, mustakabali wa mukawama wa Falastini utazidi kung'ara na utazidi kuletea taifa hilo heshima na fahari. Kwa irada yake madhubuti mithili ya chuma na moyo wake wenye matumaini kamili, aliendeleza njia ya mukawama ili kuvionyesha vizazi vijavyo kuwa njia ya mapambano kwa ajili ya ukombozi, haki na uadilifu haitasimama katu na itaendelea daima. Hakuna chembe yoyote ya shaka kuwa Yahya Ibrahim Hassan Sinwar akiwa na nembo ya istikama ya mukawama ataendelea kubaki nyoyoni mwa wananchi wa Falastini na mapambano yake yatakipa hamu kizazi cha wana mapambano wa Falastini wanaoendeleza juhudi za kupigania uhuru, izza, utukufu na heshima yao hadi pale ukombozi kamili wa Falastini huru utakapokuwa umepatikana. Yahya Sinwar alionekana katika siku za mwisho wa uhai wake akiwa ameketi katika kiti huku akiwa amesilaha mkononi kwake akipambana na majeshi katili ya Israel akiwa nyumbani kwake, kinyume na propaganda za uongo na zisizokuwa za kweli zilizodai kuwa Yahya Sinwar alikuwa akijificha chini ya mahandaki. Lakini ukweli ni kwamba Yahya Sinwar hakutoka ndani ya Gaza na alikuwa akipambana na Israel katika njia zozote zile, na hadi dakika ya mwisho Israeli ililazimika kupeleka ndege zisizokuwa na rubani baada ya kuwa wameshindwa kupambana naye ana kwa ana, na wakapiga bomu ambalo lilisambaratisha eneo alilokuwa amekaa na akaanguka chini katika vifusi, na huo ndio ukawa mwisho wa maisha ya Sinwar. La tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Msiwahesabu wale waliokufa katika jihadi, waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba watu wale ni maiti wamekufa. La, hawakufa, bali wako hai mbele ya Mola wao na wakiruzukiwa. Roho zao na dhamira zao njema na za haki katika kupigania nchi yao, utaifa wao, heshima yao na uhuru wao na kuipigania nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu zitabaki kuwa hai na itakuwa ni kichocheo cha kuwachochea familia ya Falastini na familia ya wapenda haki kote duniani kulipa msaada taifa la Falastini na kuondoa uvamizi na ukaliaji haramu wa majeshi haramu ya Israeli yanayoungwa mkono na adui mkubwa wa Uislamu Marekani, akisaidiwa pamoja na Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, ambao wamekuwa wakiipa sapoti kubwa Israel kuweza kuwaangamiza wana Falastini ili waweze kukubali dhulma hiyo. Ni wajibu wa Waislamu mahala popote walipo na wapenda haki kunyanyua mikono yao mbele ya Mwenyezi Mungu kuomba haki ipatikane, damu za watu zisite kumwagika katika mwaka huu tunaoanza hii leo, ili amani iweze kudumu na haki ipatikane na taifa la Falastini liwe huru na Baitul Muqaddas, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, iweze kuwa huru kwa Waislamu wote kote duniani. Tusisahau kusoma Suratul Fil wakati wowote na saa yoyote katika ibada zetu za mchana na usiku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.